Umeuanzaje mwaka huu 2022 kwa wewe ambaye upo kwenye mahusiano, yani unapenzika, upo kwenye huba zito? Nitapenda pia nisome komenti yako hapo, uniambie hali ikoje huko. Penzi bado la moto na lina umoto kiasi gani hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini wakati unaniandikia, fahamu kwamba BILLNASS na NANDY wao mwaka huu wameamua kuanza kwa kuweka picha hizi za pamoja kwenye peji zao za Instagram. Sasa hivi ukipita utakuta kwamba wote wameposti hizi picha kwa wakati mmoja. Na unafahamu baada ya kile ambacho kilitokea miezi kadhaa iliyopita, wamerudi kwa kasi sana. Penzi lao sasa hivi linaonekana limepamba moto, wakinunuliana zawadi za hapa na pale. Utakumbuka ni BILLNASS hivi karibuni amemnunulia NANDY vidani vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7. Sio mchezo, ni hela nyingi sana kibongobongo hizo. Lakini kama itoshi, wamekuwa wakipostiana na huba linaonekana kwamba limekolea, au sio? Sasa leo hii wameweka hizi picha zao kwenye peji zao za Instagram, ambapo BILLNASS ameposti na NANDY pia ameposti. BILLNASS aliandika tu chupa limeamka na chai. Ukienda kwenye peji ya NANDY aliposti picha hiyo hiyo na kuandika kwamba mwaka 2022, alafu akaweka emoji za kushukuru. Kuna jamaa mmoja amekuja comment hapa ameandika, huu ni utumwa wa mapenzi, we kutwa nzima kumposti nenga, yeye hana hata huo muda. Akacheka. NANDY akamwambia tafuta mwanamke, acha makasiriko. Sasa ukirudi kwenye picha hii ya BILLNASS, NANDY hapa amekuja kudai ndoa, anataka kuolewa na BILLNASS. Baada ya BILLNASS kuweka hiyo picha, NANDY amepita hapa kwenye sehemu ya comments na kuandika nioe basi we kaka, akaweka kimoji fulani cha kulia. So NANDY anataka kuolewa na BILLNASS wakati ambapo amevishwa pete ni muda kidogo umepita. Pete ni kama inazidi kukaa kwenye kidole kwa muda mrefu. So NANDY anaitaka ndoa. Inaweza kawa ni masiara, lakini kuna kumaanisha ndani yake, ukielewa kwamba wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. So NANDY anataka BILLNASS amuoe, anaitaka ndoa. Imagine NANDY na BILLNASS wakifunga ndoa itakuwaje? Nadhani ndoa yao ni miongoni mwa matukio ambayo yatatikisa sana industry ya burudani hapa Tanzania. Let's wait and see BILLNASS kama ataweza kulifanikisha hilo kwa miezi ama miaka ijayo. Nadhani itakuwa ni kitu kingine kikubwa sana, lakini inawezekana lipo kwenye plani zake kwa sababu mahusiano yao yapo serious katika njia ambayo tayari familia zote zinafahamu, kwa maana ya upande wa NANDY lakini pia upande wa BILLNASS. Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Wanakuinspire kiasi gani BILLNASS na NANDY? Niandikie pia hapo. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blogi yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi, and happy new year.